Nasema kwa sauti ya damu yangu, kwa sababu mimi si mtumwa. Mimi ni mtoto wa ufalme, lakini dunia inalia na mbingu ziko kimya. Baba yangu uliye mfalme, naishi duniani kama mgeni. Naona mateso, naona machozi, lakini najua haki yangu iko juu.
Nalia, ninapiga magoti, sio kwa sababu sina imani, bali kwa sababu dunia imeelemewa na watoto wako wanachanganyikiwa. Nimeomba kwa machozi, nimeomba kwa sauti, lakini mbingu zimekaa kimya na moyo wangu umechoka kuliza.
Baba, fanya kitu duniani, tuma mkono wako sasa. Dunia inalia kwa haki na watoto wako wanapotea. E Baba, mfalme wa mbingu, kwa nini unakaa kimya? Je, sauti ya mtoto haitoshi kufungua milango ya mbinguni?
Kimya kikawajibu, sauti ikanyamazishwa, machozi yakabaki kunyesha, lakini mbingu hazikutikisika.
Nikajiuliza moyoni, je, Baba hanisikii au kuna jambo sikulielewa kuhusu ufalme ninaosema?
Nikalia tena, lakini safari hii ndani ndipo sauti ikazaliwa, sio kwa kelele, bali kwa ufunuo. Mtoto wangu,
Ufalme hauendeshwi kwa kilio, hauitikwi kwa hisia, hauletwi kwa mihemko.
Ufalme ni serikali,
Na serikali husimamiwa kwa sheria. Sio kila anayelia hupokea, bali anayesimama katika haki. Nikafahamu ghafla kwamba ufalme sio dini, sio dhehebu wala jina, ni mamlaka halisi. Sheria za mbinguni ndizo funguo za majibu. Kutembea katika haki ndiko kunaleta justice duniani. Sio kusema
Baba,
bali kuishi
kama mtoto wa mfalme.
Kwa tabia, maamuzi na kweli, ndipo mbingu husogea.
Sasa najua Baba, kwa nini ulikaa kimya. Ulikuwa unanifundisha
njia ya haki,
sio kilio.
Ufalme sio dini, ufalme ni serikali, na haki ndiyo lugha yake, sheria ndiyo njia yake. Nitakaa katika haki, nitaheshimu sheria za ufalme, na justice itashuka duniani, kwa sababu mwana wa mfalme.